Huyu mwamba anaitwa Austin na hapa anaishi na mama yake, lakini leo anamfuata bi mkubwa na anamwambia mama, unajua nataka kuoa. Mama anashangaa, unataka kuoa, mchumba tayari unaye? Mwamba anamwambia mama yake, mchumba ni naye. He, una mahusiano naye kwa muda gani huyo mtu unataka kumuoa? Nina mahusiano naye miezi 6 naenda miezi 7. Mbona hujawahi kuniambia chochote? Mama, kila kitu kimetimia na huwezi amini. Siku sio nyingi anakuja kuishi na mimi hapa kwa ajili ya maandalizi ya ndoa. Ina maana kila kitu umeshapanga, mimi unanipa tu taarifa, si ndio? Hivi haujui kama mimi ni mama yako? Hivi kweli mama yako ndo unaniambia katika namna hiyo? Mama, kila kitu kitakuwa sawa tayari na kuja naye. Muda huu ni jioni. Mwamba katoka kwenye mitikasi yake karudi na huyu mwanamke. Ile kumfikisha hapa nyumbani, mama anashangaa, ehe, ndo tayari mmeshakuja. Na yeye ndo tayari ameshakuja mama, na huyu atakuwa anakaa hapa. Mama anashangaa, unataka akae hapa wakati bado hamjaoana? Ndiyo mama, na atakuwa analala chumbani kwangu. Mama akasema haitawezekana, alale chumba cha wageni. Na binti anasema sasa nitalala chumba cha wageni. Hakuna, wewe ni mwanamke wangu, huwezi kulala chumba cha wageni. Utalala chumbani kwangu na tunafanya maandalizi ya ndoa, utakaa hapa hapa. Hii mama hakuipenda kabisa, kwa sababu namna alivyopewa taarifa anaona kama hakupewa heshima yake kama mama, na kama vile anamuona huyu mwanamke ni kama anamuendesha mwanae, mwanae anaenda spidi sana, anaona kabisa huyu sio mwanangu wa kufanya hivi vitu. Mwamba anampambania huyu binti kiasi kwamba anapingana na bi mkubwa wake, yani ili mradi mchumba asijihisi vibaya. Sasa muda huu mama akawa anamuomba Mungu kweli, anasoma soma Biblia sana bi mkubwa. Mwenyezi Mungu nisaidie, maana haya yanayotokea humu ndani hata sielewi. Kama kuna kitu mwanangu ametupiwa kitoke kwa jina la Yesu. Anamaliza kuomba, mara binti ameingia humu ndani. Mama, nimekuletea chai, naamini tayari umeshaamka, hii ni kwa ajili ya kudumisha upendo. Mama akasema haitawezekana binti, alafu mimi sio mama yako, usiniite mama kabisa. Mbona unaniita mama? Mimi sijawahi kuwa mama yako. Unahisi ni nini kilichotengeneza? Mama akaishika glasi akamwambia, oh, umeleta juice. Unajua kama napenda juice. Kiukweli napenda sana juice. Mara akamwagia ile juice binti. Binti akashangaa, hii yamekuwa haya tena. Binti akageuka akaondoka, maana alipewa mineno ya karaha hiyo. Ameondoka muda si mrefu, mara mwamba anakuja kwa mama yake. Anamwambia mama, upo hapa unasoma Biblia kabisa. Unapata wapi hizo nguvu za kusoma Biblia wakati mtoto wa watu ambaye hana hatia yoyote amekuletea juice hapa umemwagia kwa kosa lipi? Kwa nini unamchukia huyu binti? Wewe amekukosea kitu gani? Mama amenuna kweli, ni kwamba huyu mko hatakiwi humu ndani, inabidi tu aondoke. Muda huu mama ameandaa chakula, binti naye ameandaa chakula. Anamtengea mumewe, mara mama naye kaja na hotpot zake. Oh mwanangu, nimekuandalia chakula. Hauwezi ukala hiki chakula cha mtu tusiyemjua. Hawa ni watu wasiojulikana tu humu ndani. Mwamba anamwambia mama, mtu asiyejulikana vipi ni mchumba wangu? Huyo mimi simjui, wewe unamjua huyu? Huyu mtu usile chakula chake, hatuwezi kula chakula chake. Unakubali vipi kupikiwa na mtu kama huyo? Yaani mama anataka kuonesha yeye ni noma kuliko huyo binti. Mwamba akatolea nje chakula cha bi mkubwa akamwambia, beba hotpot zako, mimi sili. Nakula chakula cha mpenzi wangu. Mwanamke akawa anamwambia, ungekula tu cha mama yako, mbona kama unataka kuleta kamzozo humu ndani? Mwamba anamwambia usijali, weka hapa nisikilize mimi, hakuna kamzozo kokote. Wakakaa wakala, hilo likapita. Sasa upande wa pili tunaonyeshwa binti amerudi mtaani. Bwana we, alivyorudi mtaani kaja magetoni kwa muuni mmoja. Muuni analalamika, huyo muda wote ulikuwa wapi? Na kupigia simu haupokei. Muda wote mimi nakusubiri. Demu anasema lakini unajua kama kuna foleni. Mimi nilitoka mapema kama nilivyokuambia, lakini kulikuwa kuna foleni sana. Mwamba alimkazia mimacho huyo. Demu ikabidi aanze kuogopa ogopa, maana ili jamani kama linaweza hata likakupiga makofi. Mchumba akadondoka hapa chini, kilichomleta akifanya ili arudi kwenye maisha yake. Sasa upande wa pili huku mchumba tena yuko nyumbani huku ushuani. Akiwa yuko huku ushuani leo mama akaamua kumfuata na akamwambia, hey binti, nataka nijue kuhusu wewe. Kwanza unaitwa nani? Binti akasema mimi naitwa Nene. Unaitwa Nene, umezaliwa wapi na wewe ni kabila gani? Binti akaanza kufunguka kuhusiana na kabila na nimezaliwa wapi, hiyo ni ngumu kinoma. Ila mimi nahisi ni kabila fulani hivi, hilo kabila ndo kabila letu. Lakini nimezaliwa na nani sijui. Maana mimi nililelewa kwenye kituo cha watoto yatima, kwa sikuwahi kujua mzazi wangu ni nani au kwetu kilikuwa ni wapi. Mama akamwambia sasa binti, kama tukitaka tukuoe, mahali tunapeleka wapi? Kituo cha watoto yatima au tunapeleka sehemu gani? Binti akanyamaza, hilo likawa gumu kujibu. Mama akaona huyu binti hatufai, kamtoa nje na mabegi yake, ondoka, usije kurudi hapa tena, ondoka mwanangu, akirudi asikukute. Wewe hutufai, kumbe ni chokolaa tu, umetoka mtaani huko umekuja huku ndani, ondoka, ondoka. Muda huu mwamba anarudi kutoka mitikasi, anamkuta mchumba yuko nje. Alimaindi sana bi mkubwa. Mama, kwa nini unamfukuza mpenzi wangu kama mtu asiyejulikana humu ndani? Akasema huyu ni mtu asiyejulikana. Hivi mwanangu, unajua huyu binti hata wazazi wake wenyewe hawajui. Huyu ni mtu ambaye hatuwezi sisi wenyewe kumfahamu. Tunawezaje kuishi na mtu ambaye hatujui hata background yake? Tunajua ametoka wapi? Je, kama ni kamsala kamekuja humu ndani sisi tunajuaje? Mwamba akamwambia mama niache. Ikabidi ambembeleze mpenzi wake na akamwambia chukua begi turudi chumbani. Hauwezi ukaondoka, wewe ni mwanamke wangu. Sasa muda huu mama imebidi amfuate huyu binti na akamwambia binti, najua ni mtoto wa Maskini tena ni yatima. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nakupa hii cheki, chukua hizi hela katengeneze maisha yako huko, ondoka, achana na mwanangu kabisa, sawa? Chukua na uondoke mbali, na nataka uondoke akiwa hakuoni, zima simu kabisa asije kukupata. Hizi hela ni nyingi, zitakusaidia, sawa? Mama hajamaliza kuongea maneno yake, mara mlango unaguswa huko. Mama ikabidi akimbie. Ile kukimbia akamwachia ubinti cheki mkononi, yani jifikirie wewe mwenyewe ujue utachukua maamuzi gani. Mwamba anaingia anajiuliza kuna nini hapa kinachoendelea, mbona umeshika hii karatasi ni nini? Kuangalia ni cheki, anaona oh, kwa mama alikuwa anataka akulipe, si ndio? Binti akamwambia yes, mamako alikuwa anataka nilipe mimi niachane na wewe. Umemwambia nini? Mwamba akaambiwa bwana mimi nimekataa. Mwamba akaambiwa ungechukua hela, ungechukua hela afu ungeendelea kubaki humu ndani. Najua mama aina wanawake anaowataka, anataka wanawake fulani matawi ya juu ambao sio wanawake mimi wanaonivutia. Kwa hiyo wewe ungechukua hela alafu ungeendelea kunyuti humu humu ndani. Umeacha hela bure tu. Sasa kumekucha muda huu, dem tena karudi kule kule Uswahilini ambako huwa anarudi kwa ule mwamba wake mwenye vidred. Yaani ana basha yake mmoja hivi huko mtaani, ndo anamuelewa kinoma noma. Alivyorudi huku mwamba akawa anazozana na huyu binti, na binti leo amemind kinoma, maana kuna hela anazitaka afu mwamba amechukua hela zake ambazo yeye amezitengeneza huko. Mwamba anagomea hela zake. Wakati mwamba ameamka hapa, amechukua kinywaji cha yule mwamba akatia vidonge. Mwamba kinywa hichi kinywaji lazima atapitiwa tu na usingizi, alafu cha moto atakiona. Huu ni mtoto wa mtaani, muuni kinoma noma. Sasa anajua namna ya kuishi na wauni. Mwamba amerudi amekunywa kunywa hichi kinywaji, kunywa kunywa, mwisho wa siku kilichomkuta kapitiwa na usingizi, kapigwa kamba. Binti anamwambia nataka maokoto yangu, hela zangu zote ambazo nimekuwa nikileta hapa unaninyang'anya, nazitaka zote. Mwamba anasema nini? Binti akachukua kisu akamwambia nitakutoboa kisu cha shingo, hebu andika password hapa. Demu anahamisha miamala kutoka kwenye akaunti yake, anajimix by yasi yeye. Yaani hataki kabisa kuelewa chochote kinachoendelea. Mwamba ikabidi aanze kutaja tu password, password ni hii hapa. Demu kajihamishia pesa. Muda huu mwamba ameshajifungua, anamtafuta demu, anapiga simu mji mzima, apatikane kokote iwezekanavyo. Mzee anatakiwa akamatwe, ameniibia kila kitu, ameniacha ni mweupe kabisa. Tukirudishwa upande wa pili, mwamba anataka kwenda kazini, mchumba huyu hapa mpole. Mwamba anamhesabia kibunda, mke wangu najua unahitaji pesa za matumizi, chukua hii, chukua na hii. Mara mama kaingia, ah, jamaa mbona unampa hela nyingi, hebu lete hapa, lete hapa. Hizi zote za nini? Ah, wewe shika hii moja. Mama zingine akazuia. Unajua kama ni chakula kipo ndani, unampa hela kwa ajili ya kwenda gengeni kununua vitu. Chakula kipo ndani, hiyo moja inatosha mwanangu, hii nyingine nitatunza. Sawa, hiyo inatosha. Sawa mwanangu, umenielewa? Mwamba anamwambia mama, lakini ana vitu vyake anahitaji kununua. Hiyo inatosha mwanangu. Kwani unatumia hela vibaya? Unatafuta hela kwa shida, lakini matumizi yako ni mabaya. Kwani unatumia hela hivi? Binti, inatosha hiyo. Mwamba akataka kushika mfuko kama vipi amuongeze binti zingine. Mwanamke akamwambia usijali mwanaume wangu, inatosha hii, hamna mbaya. Mama akasema ndio, si unaona inatosha tu, nataka kutumia hela nyingi. Demu ameondoka mpaka gengeni huko alikwenda kununua vitu. Ameshafanya maemezi, mara kuna gari kaje ikapaki hapa, ni usafiri huu kama boti tu. Ikabidi demu aingie aelekee nyumbani. Ile anataka kuingia, mara kuna jitu likamkandamiza hapa, ingia huko. Yaani tayari ndio ushatekwa hivi. Binti anapiga kelele, hazisaidii kitu chochote, gari ikawa imeondoka. Tunaonyeshwa binti ameshafikishwa Magwepande. Watu wanamuuliza pesa zangu ziko wapi? Binti anatoa macho tu, aongee kitu chochote, piga mikanda ya kutosha, watu wanataka pesa zao. Muda huu ni usiku, wanamsubiri mwanamke hajarudi nyumbani. Ameenda wapi mama? Au umemfukuza? Mama anasema toka alivyoenda gengeni kununua vitu hajarudi. Baada ya wiki nzima kupita, mwamba hajamuona mpenzi wake, anamtafuta kila sehemu. Leo akiwa anazunguka huku mtaani, mara akamuona mtu kama yeye, si huyu hapa. Akarudisha gari nyuma. Binti alivyoona gari inarudi nyuma, kwa kuwa binti naye ana matukio mengi mtaani, akajua hapa anakamatwa. Mwamba ameshuka akamkimbiza binti, binti akataka kula chenga akamkamata. Binti anasema niache mzee, niache, kwani mimi nimekufanyia, nimekukosea kitu gani? Jamaa anamwambia hii, mpenzi wangu vipi tena? Nimekutafuta sana, naomba unisamee. Najua mamangu anaweza kama amekufanyia vitu vingi vibaya, ameamua kabisa uondoke kwenye maisha yangu, lakini naomba unisamee, nimekutafuta sana, sikujua ni wapi ningekupata, naomba tuondoke nyumbani. Mwanamke anasema mimi sikujui wala sijai kukuona, wewe mimi unanijua. Mwamba anamwambia unijui mimi? Mimi si mwanaume wako na tunataka kufunga ndoa, tayari sisi ni wachumba. Mwanamke anasema mimi sina makubaliano ya kuchumbiana na mtu. Mwamba akamforce mwanamke akarudi naye mpaka nyumbani. Mwanamke anaona mazingira ni kama ameyasahau. Mwamba anamwambia hii ndio nyumba yetu, unakumbuka? Yaani mwanamke amesahau kila kitu. Mama anashuka huko anamuona mwanamke kwanza alivyovaa, yule binti hakuwahi kuvaa hivi. Mama akaona ho, hatimaye umeenda kukamata tena hii takataka yako umerudisha. Angalia jike lilivyovaa hili. Mwamba anasema mama, hayo yote hayana nafasi. Mwanamke amesahau kila kitu, sijui alikutana na nini. Amenisahau hata mimi na hata hapa ndani ameshapasahau, hajui chochote kinachoendelea. Bidada akamuuliza kwani huyu ni nani, anaongea nini? Akamwambia huyu ndo mama mkwe wako. Binti akaona oh, kumbe ndo mama mkwe. Mama anashangaa mnaongea nini? Yaani atusahau vipi, nini kimetokea? Binti akaingia mpaka chumbani. Hapa juu ya meza anaona picha yake. Anajiuliza hii picha zangu hapa zilifuata nini? Binti hakumbuki chochote. Usiku mama mkwe anasikia huko jikoni kwichi kwichi kacha kacha kacha. Nani anakatakata huko jikoni? Kuingia anamkuta binti huko huko jikoni anapika. Mama mkwe akamuuliza wewe, usiku wa manane unapika nini?
Binti akasema kwani kuna shida gani mtu akipika kama anasikia njaa? Sawa ndo unapika sasa hivi. Akaambiwa kwani shida ni nini mama? Kuna tatizo gani? Mbona nijibu hivi? Sasa unataka nikujibu? Afu wewe sikiliza, ni vyema ukajiangalia. Mama mkwe anashangaa mbona huyu binti hakuwahi kuwa na ujasiri hivi? Baada ya kupoteza kumbukumbu nini kimemkuta tena? Akaambiwa we hauna akili, haufikiri vizuri wewe, kaa mbali na mimi, usitaki kuniletea mambo yako ya ajabu ajabu kabisa. Mama mkwe akawa mpole, akataka kujitutumua, akaambia we usisubutu, nitakukatakata vipande vipande hapa, usitaki kuniletea masiala. Kataka kunyosha mkono, akaambiwa nyosha uchome kwenye kisu. Wewe unijui vizuri wewe. Mama mkwe akaona hehe, huyu binti amerudi na kasi ya 5G. Kumekucha asubuhi muda huu, mama mkwe anamwambia hivi hauwezi kuniomba msamaha kwa ulichokifanya? Binti ambaye nikuombe msamaha, nikuombe msamaha kwa lipi? Mama mkwe anamwambia ho, kumbe hii ndo rangi yako halisi umeamua kuionyesha. Kumbe ulikuwa unatuigizia humu ndani, kumbe hivi ndivyo ulivyo. Binti akamwambia ndio rangi yangu, nataka uipake ipendeze. Haibadilishe rangi ipendeze. Huku anamsogelea mama mkwe mwenyewe anarudi nyuma, anaona hapa nimejichanganya, hapa nishaingia kwenye 18. Muda huu binti anakata tu rumba hapa ndani, mziki ni mkubwa na amechukua bampa anakunywa tu huku, anacheza mziki tu, ni mauno ya kutosha. Mama mkwe anashangaa, hey, huyu binti amepata uchizi gani tena humu ndani? Kaja kazima mziki. Binti kachukua remote kawasha tena, akamwambia usisubutu tena, ukiendelea kuthubutu kunifuatilia wewe, he, haunijui hivi, unajua nimeshakwambia ukae mbali na mimi, usiendelee kunifuatilia. Huku kauwasha tena mziki. Mama akajichanganya, binti alishika bampa akamnyoshia akamwambia wewe, nitakuja kukuvunja taya, unajua ni bora tu kukaa mbali na mimi, nitakuja kukuumiza. Mama alitia mdomo, unataka kunitisha kwa unanitisha? Binti alilinyosha bampa akataka kumpasua, mara mume karudi akaikuta ile picha. Muda huu amekaa na mkewe anajaribu kumwambia unajua unatakiwa usaidiwe. Binti anamwambia hebu nikumbushe kuhusu mimi, kwani mimi ni nani? Ulinipata wapi? Mwamba anamwambia wewe hauna ndugu, ndugu ulionaye ni mimi tu, yani wewe hauna ndugu, wewe ni yatima, ulilelewa kituo cha watoto yatima. Mwanamke anashangaa, mimi ni yatima vipi? Mbona sielewi? Mama baada ya kuona mwanamke amerudi kwa kasi ya 5G, akaona ili toto litakuja kuniua, ikabidi yeye mwenyewe ajirudi. Kaandaa chakula na amesema jamani, nataka tuishi kwa amani, nimeamua kuheshimu maamuzi ya mwanangu, mwanamke anayempenda na mimi nitamheshimu, tusiishi kwa ugomvi, tutakuja kuuana humu ndani. Mwanaume naye akasema kweli mpenzi wangu, mimi nadhani tuishi sasa kwa amani na upendo. Sasa leo tunaoneshwa tena upande wa pili, kuna mwanamke mwingine ametekwa ambaye ndio yule aliyetekwa. Sasa kumbe kinachotokea hapa, baba alokuja humu ndani ni mwingine, aliyetekwa ni mwingine. Kwa hawa ni watu wawili tofauti. Mwamba anamwambia kwa nini uliniibia pesa zangu? Queen. Binti anasema mimi siitwi Queen, mimi naitwa Nene, wala sikufahamu wewe na sijawahi kumuibia mtu yoyote pesa zake. Ile siku mimi nimetoka tu nyumbani, nimeenda kununua vitu gengeni, nikashangaa natekwa. Alafu mimi na mpenzi wangu naishi na mwanaume wangu. Sasa wewe ukiniambia hivyo mimi sielewi, wala sijawahi kuishi na wewe wala sikujui. Mwamba akapiga simu kwa alomteka, mmeteka mtu sio sahihi, namtaka mtuhumiwa wangu atafutwe kokote uliko apatikane. Usiku familia ikiwa imekaa hapa, binti akawa anataka kuongea na mshikaji, anamwambia kuna kitu najisikia nikwambie, nahisi kuna kitu hakiko sawa humu ndani. We mama akaenda kufungua mlango ulikuwa unagongwa, akarudi anakimbia, Mungu wangu, Mungu wangu. Mwamba anashangaa, nini mama, kwani nini kinachoendelea, unaogopa nini? Ile chuma kule imeshaachiwa mateka, imerudi hapa ndani. Hizi chuma ziko mbili wanaziona. Mwanaume akashangaa, nimekula mizigo ya wote wawili hapa, maana nilikuwa najua ni mmoja. Mwanamke anatoa macho anamwangalia huyu, wanafanana kweli. Kikao kikakaa hapa, ehe ni nini? Ikabidi Nene aanze kuongea. Sisi tulilelewa kituo cha watoto yatima, na niliwahi kuambiwa kuwa nina ndugu yangu ambaye yeye aliwahi kupata mdhamini akaja akamchukua, na yule mdhamini aliahidi kuwa akipata pesa tena atakuja kunichukua na mimi, kwa hiyo sisi wote tutaenda kuishi sehemu moja. Lakini sikuwahi kumuona tena, na nilimtafuta mdogo wangu kwa muda mrefu sana, sikuwahi kujua mdogo wangu alikuwa wapi. Binti naye akaanza kufunguka. Mimi baada ya kuchukuliwa na huyo mdhamini, mdhamini maisha yake yalipinda, maana alifukuzwa kazi, akashindwa kunilea, nikabaki naishi tu mtaani, nikawa waluwalu, nishafanya umalaya, nishajiuza sana maisha, nishauza bangi na kila kitu mimi nishafanya. Kwa hiyo hapo unavyoniona mimi ni mtoto wa mtaa kabisa, toka miaka 16 niko mtaani na mitaa ndo imenilea. Watu wanaona mambo ni mengi. Mwamba akapata nafasi ya kuongea na mke wake, anamuomba msamaha, nisamehe sana mke wangu, ina maana nilishindwa hata kujua wakati nakula nikajua ladha yako na ladha yake ni tofauti, nisamehe sana, nimekuwa mjinga kwenye hili. Mwanamke anamwambia mumewe, nisamehe wewe, maana mimi ndo sikukwambia wewe kama sisi tuko wawili. Ikabidi hao wapenzi wasameheane. Sasa muda huu mama amekaa na hiki chuma cha mtaani, mama anamwambia ehe, na unaondoka? Na nilikuwa najiuliza. Binti anasema siondoki sasa, nitaendelea kukaa humu humu ndani, utanifanya nini? Mama akaanza kumwambia kumbe ni toto la mtaani, na nilikuwa nakuona una tabia za mtaani mtaani. Unajua Nene ana tabia nzuri sana na ni wife material miaka 1000. Huyo akamwambia ho, unamuona kama wife material wakati ulikuwa unamnyanyasa mwanao, ameniambia vitu kibao, ulikuwa unamnyanyasa na ulikuwa unampa pesa aondoke, sio mwanamke anayemfaa mwanao. Bora mimi nimekuja humu ndani ndo nimekufundisha, umejua kumbe kuna wanawake wanastahili kuwa na mwanao. Sasa endelea kujichanganya na humu ndani stoki. Mama akamwambia utatoka, akamwambia stoki, na kama unaweza njoo niguse uone. Wewe si una mumeo, ondoka nenda kwa mumeo, hapa ni kwa mtoto wako, Unakomaa kitu gani? Mama anambia mimi siondoki, nitaendelea kubaki hapa, endelea kubaki uone ule wako niguse uje uone, nitakuvunja. Sasa mama hii chuma anaiogopa, anajua kabisa hii chuma imepinda, kabidi mama awe mpole. Muda huu binti amefungasha mabegi na anaondoka, anaiaga familia, anarudi mtaani, maana mtaa ndo umemlea na mtaa anaamini utaendelea kumsimamia. Akazungumza maneno yake mengi kweli hapa. Dada, nashukuru sana kwa kukutana na wewe, nilikuwa nakutafuta sana maana sikuwahi kujua kabisa kama utaendelea kuwepo. Na binti akageuka anataka kuondoka, mara shemeji yake akamwambia Lodi, hauna sababu yote ya kuondoka, utaendelea kuishi na sisi. Naamini mke wangu ameishi muda mrefu sana akiwa na ndugu yake, so sasa hivi akiwa karibu na ndugu yake itakuwa ni unyama sana. Kwa ajili yako mke wangu, naomba mdogo wako abaki hapa, tuendelee kuishi wote. Mwanamke alifurahi na akamwambia mdogo wake, muda si mrefu naenda kuolewa, natamani sana mdogo wangu uwepo wakati nikiwa nafunga ndoa unione. Familia inafurahi, yani mama ameshafundishwa nini maana ya mkwe. Sasa hivi anamchekea huyu binti na anampenda, maana mwanzo alikuwa analeta mapepe. Baada ya kukutana na hiki chuma, mama mwenyewe ameona kumbe baba kuna vyuma, nilikuwa nakuona wewe binti hauna maana, kumbe wewe ni mtu kabisa, yani mtu miaka boko. Binti akakumbatiana na mdogo wake na wakawa wanafurahia maisha na binti akaendelea kubaki hapa ndani, akurudi kwa yule mwamba anayemtafuta kule. Na huu ndo mwisho wa mzigo wetu. Haya sasa, mwana kulifind, mwana kuligeti, mama mkwe endelea kunengeneka tu, utakuja kulipata lako unalotaka. Mimi naitwa John na hii hapa ni Movie Bank. Asante sana kwa support mnaoendelea kunipa, ila pia kwa nyie mnaoendelea kushare ni unyama zaidi. Bye bye.